Imepitishwa mwezi wa pili mwaka huu.
Imepitishwa mwezi wa pili mwaka huu, lakini ilipendekezwa kwenye mkutano Novemba mwaka 2025.
Novemba. Novemba ile ndo walikutana kwenye ule mkutano ambao uliisha.
Ha, ndio ule walizima taa.
Hawakuzima hata unazimaje saa 8.
Ah, umeme ulikatika.
Ah ah.
Ndio ule bwana.
Alafu baada ya ule mkutano kwa kuna mechi.
Walisema hivi twende tukale. Wakasema hivi twende tukale mara moja.
Umeme ulikatika.
Walitakiwa Kitwanga Dabi ile siku kama nakumbuka vizuri.
Ilikuwa mechi gani? Sio Champions League.
Eh.
Ya Champions League.
Eh.
Ilikuwa mechi ya Champions League.
Nakumbuka kwa mechi ya Champions League hapa
Mm.
Si ndio watu baada ya umeme kurudi wanakuta meza kuu haina watu.
hapa. Ungebaki.
Ah ah.
Si ndio huo?
Ile walisemaje? Twende tule mara moja. Tuombe kwanza kabla ya kwenda. Fumbeni macho tuombe. Baada ya kwenda kuomba
Sawa. Saa 2:15 Upete tunatoa fedha.
walivyorudi watu wakaambia, "Ha? Hamna kikao tena." Kuna kilishaisha. Maana saa 2:15
Tunatoa 300,000 kwa watu 30.
Sasa ili uweze kubutua hiyo 300,000 tuma shilingi 1,000 yako kwenda nambari ya kampuni ambayo ni 321111, 321111. Na nambari ile ya kumbukumbu itakuwa ni 333 au neno bongo. Hiyo ndio reference number ama nambari ya kumbukumbu, lakini unaweza kwenda kulipa. Wengi wanatumia ile lipa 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 kwenda namba ya biashara ama kwenda namba ya kampuni, basi ni hiyo 321111, na namba ya kumbukumbu ama reference number itakuwa ni 333 au neno bongo. Sasa ukishinda hapo, ukibutua hapo, unaweza ukaenda ukapata ile kopi nakala ya katiba ya Simba ukawa unajisomea. Unajua mjadala wa katiba
Sawa, hapo kabla hujafika mbali Upete. Watu wengi hawajui baadhi ya vipengele muhimu ambavyo vya kwenye katiba iliyopitishwa mwezi wa pili.
Ndio nasema huko kabla sasa kabla hajafika huko kwenye kutaja vipengele, mjadala wowote unaohusu katiba usichangie kwa maoni yako binafsi. Hiyo ni muktadha. Katiba ni sheria, ni muktadha wa kisheria. Kwenye muktadha wa kisheria usipeleke hisia.
Kabisa.
Ehe, itakuletea shida.
Ila sasa nakumbuka kwenye ile swala la hatuchezi, kila Mtanzania alikuwa ni mwanasheria kwenye swala la kanuni. Kila mtu alikuwa anajua kanuni kipindi kile.
Sasa sio swala la kanuni, wengi walikuwa wanajua kifungu cha kanuni na watu wao watazame loophole kwenye kanuni, lakini kila kanuni ina loophole yake, lakini pia kila sheria unayoiona ili ifanye kazi lazima itungiwe kanuni.
Hicho kimoja tu.
Sasa kwenye mjadala wa katiba usiingie na hisia, usiingie na unachokitaka. Naomba kwenye huu mjadala wa katiba, kama huwezi kaa kimya, kwa sababu ni kipengele baada ya kipengele.
Kaa kimya.
Huu mjadala unaohusu sheria, usipeleke maneno yako. Watu wataenda kujibizana kwenye sheria, wataenda kujibizana kwa muktadha wa kisheria. Kwa hiyo usitumie hisia binafsi kujadili swala la katiba. Usiseme mbona huwa hivi. Katiba huwa inabadilishwa na ndio maana kukapitishwa haya mabadiliko.
Soma hapa nimechoka bwana.
Kwa nini uchoke?
Tupitishe tu basi kwenye vipengele muhimu ambavyo au vipengele
Umechoka vipi? Upo upande wa mwenyekiti au mwekezaji?
Siko upande wowote, siko upande wowote. Ila hapa nimepitia mwanangu vipengele muhimu vilivyokuwa kwenye katiba iliyoidhinishwa Februari mwaka huu.
Ndio.
Mimi bwana, kilichonisikitisha ni kwamba ni sawa mchakato wa mabadiliko ya Simba unaenda kuanza upya kabisa.
Acha basi.
Naona jana pia kakaangu Jemedari Kazumari amefafanua
Kwa sababu kwanza wanatakiwa wawekezaji wawe watatu mpaka watano. Hilo la kwanza.
kwenye hela 49
Kwenye asilimia 49 ambayo inashikwa na wawekezaji. Ile inatakiwa wawekezaji wa watatu mpaka watano, sio mmoja. Hichi huwa na mimi pia ni kilio changu kila siku hapa nawaambia. Mwekezaji hapaswi kuwa mmoja.
Lakini Chisano hapo hapo.
Subiri tuendelee na hivi vipengele tuvimalize. Tusiwachanganye. Ukiacha kuondoa neno mwekezaji kama wanavyotamka, wawe na wawekezaji ambao wawe watatu mpaka watano.
Kwa sababu watakuwa wengi.
Halafu muundo wa bodi ya wakurugenzi utatokana na wajumbe 8 kutoka upande wa asilimia 51 za klabu kwa wanachama.
Wanachama huko.
Halafu wajumbe 6 watoke kwenye upande wa wawekezaji. Umenipata hapo?
Kwa katika watu 14.
Katika watu 14, watu 8 wanatoka upande wa wanachama kwa maana ya klabu, 6 wanatoka upande wa wawekezaji.
wa wawekezaji, sio mwekezaji.
Sio mwekezaji, wawekezaji.
Cha tatu, mwenyekiti wa bodi atateuliwa au atachaguliwa kwa kupendekezwa jina lake na wajumbe wa pande zote, tofauti na ilivyo sasa
ambapo mwekezaji
Mo Dewji huwa anamteua mkurugenzi wa bodi, yani mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba huwa anateuliwa na Mohamed. Alafu bodi ya wakurugenzi itaajiri CEO na sekretarieti yake. Yaani hiyo kamati yao itakayokuwa inatekeleza mikakati ambayo inakuwa imepangwa na bodi ya wakurugenzi. Itaajiri CEO, mtendaji mkuu wa klabu. Sio kama ilivyokuwa wakati wa mwekezaji mmoja ndio
anateua
CEO. Anaendaje kusimamia shughuli za klabu yeye kwa maslahi ya mwekezaji peke yake? Inabidi bodi ya wakurugenzi ndio iajiri CEO kulingana na vigezo. Jingine bwana, mimi hapa nilipochoka ni kuona kwamba kumbe mchakato umeanza upya.
Kwa hiyo thamani ya klabu itabidi
Na thamani ya Simba, unajua mwanzo wa Mohamed Dewji aliwahi kusema ametia bilioni 20 za uwekezaji. Sasa thamani ya klabu inabidi
Ifanywe
Ifanywe upya.
ifanywe upya tathmini, na anayesimamia tathmini ya mabadiliko ya thamani ya klabu ni nani? Baraza la wadhamini.
Ni chombo kingine, third party hiyo maana yake.
Baraza la wadhamini ndo lile ambalo mzee Mangungu mwenyekiti wa klabu ya Simba alilisoma kule Bunju, alafu ikatoka barua kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Crescentius Magori akipinga zile teuzi kupitia peji ya klabu.
Kupitia peji ya club.
Du.
Simba ndani ndo kuna shida. Yaani wapinga mabadiliko yanavyoonekana kwa ninavyosoma na ninachokiona huku nje. Wapinga maendeleo ama wapinga mchakato wa mabadiliko wako ndani ya klabu.
Tena kwenye sehemu anayoaminika.
Kwa sababu haiwezekani ili swala likawa lina muonekano huu. Kwangu mimi limenitia sana mashaka.
Sawa, tunakwenda kwenye dunia mpya. Tutakavyorejea tutakuwa na mjadala kuhusiana na hiyo taarifa kutoka BMT ikiwataka Simba Sports Club. Lakini mimi bwana,
Na ukae ukijua kuanzia sasa kwa mujibu wa BMT, bosi wa Simba ni Mangungu.
Bosi wa Simba
Ukataka ni hivyo, usitake ni hivyo.
Usitake ni hivyo. Sasa tajiri unajua ameikuza thamani ya klabu kwa kiasi kikubwa mno.
Hatukatai.
Ataingia kwenye itaingia kwenye wawekezaji.
Sasa hivi itakavopigwa thamani mpya, Itakavopigwa thamani mpya itabidi atoe mzigo ambao unatakiwa uwekwe. Sasa hivi.
Unajua wao, unajua hiyo.
Sasa uweze amini, unajua bilioni 20 kwa thamani ya Simba ikija kupigwa thamani ya Simba, wawekezaji si watatu hadi watano, atatoa chini ya bilioni 20.
Du, sawa, ngoja tuende dunia mpya, tarejea. Za mchakato Simba waanze kufuata katiba yao ambayo imepitishwa tangu mwezi wa pili. Kwa hiyo maana yake kuanzia mwezi wa tatu, mwezi wa nne mpaka mwezi huu wa nane, Simba ilikuwa inaendeshwa kinyume na utaratibu.
Na utaratibu.
Na kwa maana hiyo Mo Dewji hapaswi kuwa Simba sasa hivi.
Sasa nikwambie. Sasa hili jambo lina ugumu. Hey. Unajua Mohamed alikuwa anatoa hela zake. Niko tayari na pesa iko benki.
Iko benki.
Sasa hiyo ziko benki, zingine alishatoa.
Katoa kibao.
Yaani Mohamed katika Simba ya mafanikio anayoyapitia, yeye amenufaika kupitia Simba na Simba amenufaika kupitia yeye.
Kupitia yeye.
So it was a win-win situation. Siwezi kudharau ama kudogosha mchango wa Mo Simba, hilo la kwanza. Mohamed Dewji amekuwa na mchango Simba kwenye haya maendeleo ambayo ameyapata. Lakini sasa tukienda kiuhalisia, sasa hivi mwenye mtu ambaye anapaswa kuachiwa timu ni Murtaza. Sasa Murtaza hana mzigo kama alionao Mohamed Dewji. Umeona ugumu unapokuja hapo? Sawa, nimekuachia haya timu yako hiyo hapo. Anzeni mchakato wa mabadiliko. Akisema Mo asitoe hata buku pale, tutatafutana. Tutasafiri tena na mabasi kwenda mikoani. Wakati hayo maisha yashaanza kusahaulika. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri Simba wanatakiwa kuungana kwenye hili jambo. Waliomo ndani ya mfumo pale Simba wanatakiwa kuungana, kwa sababu changamoto ndio inapoanzia hapo. Linavyoonekana hili jambo kwa mujibu wa maelekezo ya BMT na namna ambavyo Simba wanaendesha mambo ni vitu viwili tofauti. Maana yake ni kwamba Simba wanapaswa kuanza mchakato wa mabadiliko upya, wathaminishe klabu yao kwanza ina thamani ya kiasi gani, halafu ndo watangaze nafasi kwa wawekezaji ili ijulikane thamani ya klabu kwanza, halafu zitagawanywa asilimia kwa wawekezaji watatu hadi watano. Sawa. Kwa hiyo kama watapatikana wawekezaji watatu wakazinunua zile hisa za asilimia 49, basi hakutakuwa na haja ya kuendelea na wawekezaji watano. Ila kama zile hisa zitanunuliwa na watu watano ama kampuni tano na nini, whatever itakavyokuwa, wawekezaji wakiwa watano, then Simba wata move on. Lakini kwa kilichotangazwa na BMT na maelekezo waliotoa, Simba haina mwekezaji. Simba inapaswa kuwa na wawekezaji. Sasa wawekezaji unawapataje? Lazima uanze mchakato kupitia baraza la wadhamini wa klabu ya Simba, waanze kuthaminisha klabu, waunde kamati itakayothaminisha klabu, ama watafute timu ya wataalamu itakayothaminisha klabu, halafu zijulikane asilimia 49 sawa na shilingi ngapi, ili hizo hisa ziuzwe, kama watapatikana watu watatu au watano wazinunue, ndipo mchakato wa mabadiliko utakuwa umeenda kukamilika. Lakini kwa hichi kinachoendelea kwenye uendeshaji wa klabu ya Simba kila siku, na ndio maana kumekuwa na migongano, ni kwa sababu upande wa mwekezaji ambaye alikuwa anaitwa mwekezaji, huko ndo shida ilipokuwa ikitokea, kwa sababu alikuwa anaonekana yeye ndo ana nguvu kuliko mwenyekiti wa klabu mwenye asilimia 51. Kwa mfano Mangungu, mwenyekiti wa klabu, alikwenda Simba akatangaza baraza la wadhamini, eti akapingwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye kaletwa na mwekezaji kupitia peji ya klabu, akampinga mwenyekiti wa klabu ambaye technically ana asilimia 51 za uwanachama. Kwangu mimi na hata kwenye hicho anachokiendea Simba sasa hivi, wahakikishe mwenyekiti bado anakuwa na nguvu. Na mimi nimeona kuna gepu hapa la mwekezaji, tena wawekezaji kuwa na nguvu kwenye hii katiba ya Simba walioidhinisha huu mfumo mpya wa mabadiliko uweje? Wanasema mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba atapatikana kwa jina au majina ya kupendekezwa na wajumbe. Don't you think wawekezaji kwa kuwa na nguvu kifedha wanaweza wakashawishi mtu anayemtaka awe? Don't you think about it?
Inawezekana.
Sasa kwa nini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi asiwe mwenyekiti wa klabu ili alinde maslahi ya klabu? Kwa sababu pale wawekezaji mwingine anaweza kaja kuwekeza hata kama sio shabiki wa Simba, ila ni biashara, kwa anakuja pale anawekeza. Sasa mtu huyu akiwekeza pale na alafu akatoka upande wake yeye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa influence yake, hauoni kama maslahi ya Simba atakuwa yanapotea? Kwa nini mwenyekiti wa hawa Simba anafikiri kuna changamoto hapo? Ndio maana nasema licha ya kwamba wajumbe watakuwa 8, wajumbe kutoka upande wa wanachama asilimia 49 sasa ita wajumbe 6 kwenye kama hiyo nini bodi ya wakurugenzi, lakini ilipaswa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi awe mwenyekiti wa klabu ya Simba. Yani technically mwenyekiti wa klabu ya Simba ndo anakuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ili isije ikatokea mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akawa ana nguvu kuliko mwenyekiti wa klabu.
Maana yake mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi awe ndo mwenyekiti wa klabu na hata kama ikitokea wawe tofauti, waombe Mungu wazungumze lugha moja.
ya Simba,
Ikitokea vinginevyo yatatokea yale yale.
Ndio maana nimesema
Upete na swali kwako
kwenye hii katiba ya Simba iliyoidhinisha mabadiliko ya klabu ya Simba mwezi wa pili mwaka huu, ndio imeeleza hivyo. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi atatokana na watu
Maana katika wale 14, 6 kwa wawekezaji, 8 kwa wanachama.
Mmoja wao awe mwenyekiti wa
Au sita, hata wakiwa wanne tu wanaweza wakapindua meza.
Influence ya kumtafuta mwenyekiti nani, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Sasa unajua utofauti ni wapi? Ni msingi wa kwamba neno wawekezaji, hilo ndo msingi mkubwa wa hiki kila kitu unachokiona hapa. Ni kwa sababu interest zao zinatakiwa kufanana, hiyo moja. Lakini cha pili, hata kama hazifanani zinapaswa kuiana. Lakini cha tatu ni kwamba Linawekwa neno wawekezaji kwa sababu ya kuepusha utashi wa mtu mmoja kuendesha timu. Hiyo ndio sababu.
Kama ilivyo sasa hivi.
Yaani kwa mfano sasa hivi inaweza ikatokea.
Alafu nilikuwa nataka nikuulize hapo, nadhani ndo unaelekea huko. Mimi binafsi yangu mimi naona hata akiwa mwekezaji mmoja hakuna shida binafsi yangu.
Sasa hiyo ndo unaleta hisia kwenye katiba.
Ehe.
Shida ipo.
Yani mimi sio sipingani na katiba ya Simba, sawa? Lakini for me, yani kwa mfano kama tu Dewji au GSM au nani wakaweka hela kwenye klabu afu ikawa ni baina ya wapande mbili, mwekezaji ambaye ametia hizo ametoa hizo bilioni, kwa mfano Yanga si thamani yao bilioni 100, mwekezaji kaweka bilioni zake 49, alafu upande wa wanachama wakawa na asilimia zao 51. Mimi sioni shida for me. Sasa wewe unaona au tatizo ni nini mpaka inapelekea sasa?
Tatizo ni kwamba ili uweze kufanikiwa na huyo mmoja inahitaji utashi wake uwe bora sana. Vinginevyo ni kama useme kwamba unacheza bahati nasibu. Siku akija mtu ambaye hayupo sawasawa, kwa sababu bahati mbaya sio swala la yeye kuweka pesa, ni swala la kuingia kwenye maamuzi ya moja kwa moja ambayo yanaathiri ama yanachangia mwenendo wa club. Sijui unanifahamu. Umeona kuna wajumbe pale, si ndio? Wajumbe 6. Manake kwa hesabu rahisi kama ni kampuni 3, wajumbe ni wawili wawili.
Aya, hapo hapo, ngoja, hapo hapo.
Sijui unanifahamu. Subiri.
Tuko watatu. Mimi, Chisano na wewe. Sawa? Sisi ndo matajiri. Tumekwenda Simba.
Tumeweka kibunda.
Tumeweka kibunda, lakini sisi tunazungumza lugha moja. Hauoni tunaweza tukawa na maamuzi ambayo yanafanana na bado tukawaumiza wanachama.
Hiyo haina shida. Hiyo haina shida kwa sababu nyinyi 6 hamwezi yani dhidi ya wale 8. Maamuzi yenu hayawezi kuwa watu 8 wale wamezwe na watu 4 ama 5 kwa maamuzi ya kijinga. Na ukubali kwamba hata katika sisi watu 6 bado si wenyewe tutatofautiana kwa sababu Subiri, tutatofautiana kwa sababu yani mjumbe hata kuwa Mo Dewji tu, watakuwa ni watu wa Mo Dewji.
Sisi si matajiri.
Sijui unanifahamu?
Ambao wanafuata kauli ya nani?
Sio lazima hivyo.
Sasa wewe unakuwaje mjumbe wa Mo Dewji usifuate kauli ya bosi wako?
Yaani unaona msingi wa utendaji wa kampuni jinsi ulivyo. Tajiri anaweza kaa anaingia kuteketeza pesa. Wale watu wake wameingia kibiashara au wameingia kwa mahaba ya timu. Sijui unanifahamu? Kwenye msingi wa biashara lazima ujitenge na hivyo vitu. Ndio maana narudia kusema swala sio uwekaji wa pesa wala swala sio nani. Swala ni kwamba unatakiwa kuingia kwenye maamuzi ya moja kwa moja ya club. Alafu baada ya kuingia kwenye maamuzi ya moja kwa moja ya club, ukumbuke kuna pande mbili hapa. Kuna wale 8 ambao ni wengi zaidi kuliko nyie 6. Lakini pia bahati nzuri katiba ipo wazi sana. Hata kama inatokea hawa watu wakawa wanazungumza lugha moja, lugha yao haiwezi kuathiri moja kwa moja maendeleo ya timu kwa sababu lazima ipite kwenye chujio. Kuna sehemu ambayo inatoa room ya mkutano mkuu. Maamuzi mengi ya Simba pia yatafanywa na mkutano mkuu. Lakini pia ukumbuke wakati huo wanaendelea bado kutakuwa na baraza la wadhamini. Sijui unanifahamu?
Sawa, ngoja.
Kwa hiyo operations nyingi za Simba zimekuwa centralized kutoka kwa mtu mmoja, zimepelekwa kwenye vyombo tofauti tofauti ambavyo kazi yake itakuwa ni kufilter yale maamuzi ambayo yanafanyika. Yaani sio kwamba eti jambo likiamuliwa tu na nyie baraza la nani, nyie mkiamua tu nyie watu wa uwekezaji basi ndio linakuwa hilo. Kuna filters ambazo ni lazima zipite, na ndio maana nasema wametoka kumtegemea mtashi wa mtu mmoja, kwa sababu huyu Mo Dewji ni binadamu pia. Anaweza kawa na mawazo yake mazuri tu, lakini yasiwe mazuri kwa Simba kwa wakati huo. Yanaweza kawa ni mawazo ambayo labda kwa mfano status ya sasa hivi. Hivyo nafikiri alivyosema kwamba watu wanasema mimi siweki hela, unafikiri ilikuwa bahati mbaya? Watu nafikiri wanaweza kuzungumza from the air.
Sawa. Muda wa kutoa fedha ndio huu. Sasa hivi ni saa 1 na saa 2 na dakika 15 na nilikwambia tunatoa shilingi 300,000 kwa watu 30. Sasa naongeza dakika moja, natoa na dakika 16. Nenda sehemu yako ya kufanya miamala, hapo utatakiwa kulipa bill. Chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 321111. Baada ya hapo unaweka kumbukumbu namba ambayo ni 333 au neno bongo. Binafsi yangu tena. Unajua kilichowasumbua sana Simba hasa upande wa wanachama ni kutokuwa na fedha tu. Yaani mzigo wao ni hawana, au sio? Tajiri ndo alikuwa ana nguvu kwa sababu kaweka fedha yake. Naona hata kama wakija kuwa wawekezaji watano, Sawa, ambao ukachukua zile asilimia 49, wanne wakachukua 10 10, zinakuwa 40 na mmoja akachukua 9, si ndio hivyo? Lakini bado upande wa wanachama ukawa hauna power. Hawa watu watano hawa wanaweza wakawa wanazungumza lugha moja kwa sababu ni matajiri. Yaani matajiri wanaweza wakaungana kukunyonya wewe mnyonge.
Hivyo hivyo unajua
Na bado matatizo yakaendelea.
Nikupe mfano. Pale Simba sasa hivi kuna matajiri wangapi?
Yuko mmoja.
Tajiri mmoja. Unamwona huyu mwingine anayekuja? Wewe unafikiri ni bahati mbaya hiki kinachoendelea sasa?
Sio bahati mbaya.
Okay.
Na pia kuna mwingine tena ametajwa.
Sasa nitakwambia kitu. Yaani unapozungumza kwenye interest ya football, matajiri wote wakikutana kinachomata ni business.
Ndio.
Sijui unanifahamu. Kwenye terms za business hakuna hata siku moja watu wakashare interest ya 100%. Trust me, hata wale sijui Manchester United sijui akina nani, ndio maana huwa wanagawana baadhi ya maeneo ya kiutendaji ili tu kuepusha hiyo interest ambayo inaweza ikatokea pale. Nitakupa mfano. Mfano ambao naweza nikakupa ukanielewa haraka. Unaona uendeshaji wa kina Sir Jim Ratcliffe. Si bado kuna kina Glazer pale.
Na wale kina Glazer ndio wenye 70, kina Ratcliffe wana 30.
Sasa hivi kwenye day to day operation kaingia nani?
Kapewa wale wa Ineos kina Ratcliffe.
Ratcliffe. Wanachojaribu kufanya Man United ni kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yalishaonekana kwamba wale kina Glazers
yanawasumbua,
ndo wakampeleka yule mtu. So hata kwenye hizi asilimia watakazogawana Simba, kila mmoja ukumbuke kwenye faida atapata kulingana na shares ama hisa ambazo anazo kwenye zile 49. Sasa wa 20 hawezi akakubali hasara ikae kijinga aje apate sana mwenye 9%. Sijui unanifahamu. Driving force yao itakuwa ni kutengeneza faida kubwa. Faida hiyo ikiwa kubwa inaenda kuiongezea kitu Simba pia. Yaani hakuna namna ambayo matajiri watajiweka nje na Simba, hakuna namna ambayo Simba itajiweka nje na matajiri. Ndio maana nasema Simba wanachongangana hapa ama katiba ya Simba inachongangana hapa sio swala la matajiri watakuwa kina nani ama watakuwa na focus gani. Ni swala la kucentralize mfumo na kutoa kwa mtu mmoja. Matashi ya mtu mmoja, changamoto yake ilikuwa yeye akiamua kutoa anatoa, yeye asipo akiwa mbali timu ina stuck. Kuna siku hapa tulisikia meneja wa habari na mawasiliano wa Simba akisema wachezaji walicheleweshewa tu kidogo mshahara lakini umeshalipwa, si ndio? Unafikiri kwa mfano, na akasema kwamba siku 4 kupita ni kitu cha kawaida tu. Na unakumbuka alizungumzia kitu kama hicho msimu uliopita, alisema zimepita siku 4 tu tayari watu wanataka kuleta maneno. Hivi unafikiri kwenye unaweza kaenda Manchester United wakakwambia zimepita siku 4 hawajalipa mshahara? Wewe unafikiri inaweza ikatokea hicho?
Sasa wale si kiuchumi washaendelea, lakini kuna makosa ambayo wanayafanya wao.
Mfano tu, au Azam tu. Azam FC. Unafikiri inaweza kupitisha siku 4?
Sidhani.
Unafikiri mpaka taarifa inafika nje? Unafikiri ni kitu cha kawaida?
Yaani sasa wale si wanapigishana shoti wao kwa wao kuonekana mmoja mbaya.
Aliyetaka haya yote mpaka leo tuko hapa ni Mangungu. Sijui aliahidiwa nini. Lakini kama walipitisha katiba tangu mwezi wa pili, kwa nini haikutekelezwa kutokea hapo? Katiba si ilipitishwa kwenye mkutano wa wanachama? Kwa nini hawakuanzia hapo utekelezaji? Mpaka baadaye wamekuja watu wanataka kumoverpower sasa. Kwani Simba uchaguzi lini?
Si itakiwa ufanyike Mwaka huu nadhani mwishoni mwa msimu.
mwaka huu. Mbona Mbona hujafanyika?
kwenye ule mkutano mkuu?
Wamesema chochote? Hawajasema chochote kuhusu uchaguzi.
Usiwakumbushe, sio akasema Mangungu naye hufai kwa mwenyekiti, muda wako umeisha.
No, kila kitu kina limit hapa. Yaani hata ukiangalia uhalisia wa haya mambo, Mangungu angeamua kuwa mtekelezaji wa haya mambo tangu katiba ilivyopitishwa. Leo hii asingefikia muda anajibishwa na mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anamjibisha. Mwenye Mangungu si ndo alitangaza wajumbe baraza la wadhamini kule Bunju, alafu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akambishia kupitia peji ya klabu, akabatilisha matangazo na maelekezo aliyotoa na mwenyekiti wa klabu. Lakini angeyatoa tangu mwanzo, tungejua tu kwamba magori ni kama Mikoi Kisugu. Lakini haya aliyofanya kuyalea ndo leo yamekuja kubackfire.
Sawa, Yanga wako hapa na leo wana shughuli pale katika dimba la KMC Complex wakiwakaribisha.